Akawajalie akawape uzima na nguvu. Amina.
Amina.
Katika maisha kuna changamoto nyingi na kila mtu hupitia changamoto yake kulingana na mazingira aliyopo. Ingawa wengine hutokea hali ya kufanana kwa changamoto, ila wakatofautiana jinsi ya kuzitatua. Upendo ndiyo kitu pekee ambacho kinaweza kutuweka pamoja na kutoa fursa ya watu kusaidiana kama jinsi walivyofanya watu hawa kutoka katika kanisa la Moravian ushirika wa Kola Morogoro, katika kituo hiki cha kulea watoto wenye ulemavu wa akili na viungo mihayo.
Tumepata nafasi hii ya kuja kutembea mahali hapa, kuja kuwaona ndugu zetu. Lengo letu kubwa ni kutambua kazi yenu na kuja kuwatia moyo kwamba kazi yenu ni nzuri na kazi yenu ni kubwa na kazi yenu ni ya wito ambao Mungu ameweka ndani yenu. Kwa hiyo tumeona tupate nafasi ya kuja kuwapongeza na kuwapa pole, lakini pia kuwatia moyo kwamba Mungu anaiona huduma yenu, Mungu anaitambua kazi yenu, Mungu anatambua majukumu yote mazito ambayo mmeyabeba kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto pamoja na hawa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia tunapenda kutoa pongezi nyingi kwa wale ambao walipata maono ya kuanzisha kituo hiki, lakini pia pongezi nyingi zifike kwa wale ambao pia wameendelea kuyatamia hayo maono na kuyafanyia kazi katika kuendeleza kituo hiki. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hayo, tunapenda pia kupata nafasi kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya huduma hii ili Mungu akaendelee kusimama na akaendelee kuonekana katika mahitaji na katika changamoto zote. Mungu akaendelee kusimama na kuleta ufumbuzi wa kila changamoto zitakazotokea katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwishoni tutakuwa na kidogo ambacho ni kidogo tu ambacho Mungu ametuongoza kwa kukileta katika madhabahu hii ama katika kituo hiki.
Shukuru sana.
Mungu awabariki, akatunze, akajalie.
Amen. Amen.
Ulemavu ni moja ya changamoto inayowakumba wengi. Baadhi huzaliwa nayo na wengine hutokea katika kipindi cha maisha baada ya kuzaliwa.
Cha tunachotoa malezi ya watoto wenye ulemavu wa akili pamoja na viungo. Tumepokea zawadi zenu kwa mikono miwili, lakini mwakilishi mkubwa ni Miriam. Miriam atasema kwa niaba ya wenzake wote. Yeye ana ulemavu wa viungo vya mwili, kichwani yuko vizuri. Kwa hiyo atawawakilisha wenzake wote kwa kusema kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Maana siwezi kusema kwamba maneno yake mwenyewe. Miriam, wageni wametuletea zawadi, wageni wametoka mbali Kola na sehemu mbalimbali wamekuja kututembelea. Hebu washukuru kwa zawadi walizotuletea.
Mungu awabariki sana, mnajitahidi na kuwa na moyo wa upendo, kujitoa, kufika mahali hapa, kuona watoto wa kituo hiki, na Mungu akawajalia akawape uzima na nguvu. Amina.
Amina.
Tarehe 11 ya mwezi wa kwanza ni siku ya kuzaliwa kwa kijana Daudi Msengi. Naye anaona kuna haja ya kuonyesha tabasamu kwa watoto hawa.
Kwa binafsi yangu mimi huwa kila ikifika siku ya birthday huwa napenda kutoa sadaka ya shukrani. Kwa mfano mwaka jana nilienda kutoa kituo kimoja kiko Mgolole kule, kituo cha watoto yatima, na mwaka huu imempendeza Mungu nije kutoa mahali hapa. Kwa hiyo kuna vitu vichache ambavyo Mungu amenijalia ndio nimeona nije nivitoe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, sante kwa sababu ni mwema sana juu ya maisha yetu Bwana. Sante Mungu wetu kwa kutufikisha mahali hapa Bwana. Sante Mungu kwa kuwatunza wajoli wako wanaendelea kuwatunza watoto hawa Bwana, maana ni mali yako mfalme wa vita. Hebu watetee Bwana Yesu, wafunike kwa damu yako sahihi Bwana, hata katika maisha yao wanaendelea kuyaishi wanapowalea watoto hawa Bwana, wafunike kwa Roho Mtakatifu wako Bwana Yesu. Tunawaleta msalabani pako, maana wana kazi ngumu mwamba wa uzima. Hebu watunze pamoja na familia zao, wape riziki ya siku kwa siku, wape maisha marefu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapinga kila mainuko mabaya juu yao Bwana, hebu kawafunike Bwana Yesu.
Tunaona ni muujiza mkubwa sana Bwana Yesu. Wengine tunapumua tunakusahau hata kuabudu wewe Bwana. Tazama watoto wa Bwana Yesu, walee mwenyewe Bwana.
MIHAYO ni kituo kinacholea watoto wenye ulemavu wa akili na viungo kilichopo katika manispaa ya Morogoro. Kituo hiki kimeanzishwa mwaka 1995 na kulea watoto wengi hadi kufikia sasa. Hii ni Nia24 TV, usisahau kusubscribe, like na comment. Mimi ni Samson Simon.